Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yameendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Tunachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua yale yote ambayo yanaendelea kujiri huko, ili uweze kuendelea kufahamu ulimwengu unakwendaje kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nikwambie, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezungumza na Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban kuhusu dhamira ya nchi yake ya kutaka kujiunga na Umoja wa Ulaya. Katika hotuba yake kwa njia ya video siku ya Jumapili jioni, rais huyo wa Ukraine amesema amekuwa muwazi kadri yawezavyo katika mazungumzo yake na kiongozi huyo wa Hungary kuhusiana na suala hilo. Msemaji wa Orban, Bertalan Havas, amesema waziri mkuu huyo ameweka wazi kwa Zelensky kwamba wanachama wa Umoja wa Ulaya bado wanaendelea na majadiliano. Hivi karibuni waziri mkuu huyo wa Hungary alitishia kuyazima matumaini ya Ukraine ya kuanza mapema kwa mazungumzo na umoja huo kuhusu dhamira yake ya kutaka kuwa mwanachama. Mazungumzo ya Rais Zelensky na waziri mkuu wa Hungary yamekuja wakati kiongozi huyo wa Ukraine akiwa ziarani Buenos Aires alikohudhuria shughuli ya kuapishwa rais mpya wa Argentina Javier Milei. Zelensky anatarajiwa Jumanne kukutana na Rais Joe Biden mjini Washington. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amezitolea mwito nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya kuunga mkono hatua ya kuanzisha mazungumzo na nchi yake kuhusu dhamira yake ya kutaka kuwa mwanachama. Kuleba amesema ikiwa umoja huo utaamua kutounga mkono kuanzishwa mazungumzo hayo baadaye wiki hii, hatua hiyo itakuwa na athari mbaya na itawavunja moyo watu wa Ukraine. Kuleba amesema hayo Jumatatu wakati akiwasili Brussels ambako atakutana na mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya. Amesisitiza kwamba Kiev iko kwenye mkondo wa kutimiza vigezo vinavyohitajika kujiunga na jumuiya hiyo, ikiwa ni pamoja na kupambana na rushwa na kuimarisha haki za makundi ya walio wachache. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanahitajika kuamua kwa pamoja kuhusu Ukraine, ingawa tayari Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban mara kadhaa amesema haungi mkono kuanzishwa mazungumzo hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, utawala wa vibaraka huko Kiev bila shaka inaelezwa kwamba utaachwa na wakuu wake wa ng'ambo mwishoni. Mkurugenzi wa huduma ya ujasusi wa kigeni wa Urusi Sergei Naryshkin anasema utawala wa vibaraka huko Kiev, ambao ni mgeni kwa Ukraine walio wengi na ambao umefanya mauaji ya umwagaji damu huko Donbas, huko Odessa na katika miji mingine mingi na vijiji vya Ukraine, hatimaye na bila shaka utaachwa na mabwana wake wa ng'ambo, alisema katika majadiliano ya meza ya pande zote yaliyojitolea kwa utafiti wa propaganda za Kiukraine na juhudi za kupigana dhidi yake. Mkuu huyo wa ujasusi pia alisisitiza kwamba Warusi na wa Ukraine ni sehemu mbili za taifa moja linaloundwa na watu watatu ambao pia wanajumuisha Belarus, pamoja na mabadiliko ya hali ya juu na maanisha uvamizi wa kambi ya magharibi dhidi ya Urusi ambayo Ukraine inahusika. Ninashikilia misimamo ile ile kuhusu suala hili kwamba Warusi na wa Ukraine ni sehemu mbili za utatu, huundwa na sehemu tatu, historia ambayo inarudi nyuma karne nyingi, Naryshkin alisisitiza. Tukitizama nyuma katika siku za nyuma, alisema inaweza kusemwa kwamba lengo pekee la kihistoria la utaifa wa Kiukraine ni kuigeuza Ukraine kuwa silaha dhidi ya Urusi. Kuhusu kupinga uongo, Naryshkin pia alibainisha kuwa wanahistoria wanafahamu vyema kwamba wahalifu wengi wa zamani wa Nazi walipata mahali pa usalama nchini Marekani na Kanada baada ya vita. Bunge la Wazalendo wa Kiukraine lilianzishwa hapo likawa mrithi wa moja kwa moja wa jumuiya ya Wazalendo wa Kiukraine iliyopigwa marufuku nchini Urusi, ya wafuasi wa Bandera na mwanzilishi wa mashirika yenye msimamo mkali Stepan Bandera na sekta ya haki ambazo zote zimepigwa marufuku nchini Urusi. Aliongeza, kazi ya kimfumo ya kuunda msingi wa kiitikadi kwa ajili ya kisasi cha baadaye cha Nazi mamboleo imekuwa ikiendelea kwa miongo kadhaa. Naryshkin ambaye pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya kihistoria ya Urusi alisisitiza kwamba leo Urusi imepata uzoefu mkubwa katika kukabiliana na uongo huu mbaya. Naryshkin alibaini kuwa kazi ya uchunguzi rasmi wa historia ya operesheni maalum ya kijeshi ilianza kwa amri ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Kabla ya tukio hilo la mzunguko, Naryshkin alitembelea maonyesho ya machapisho ya propaganda ya Kiukraine, vitabu vya shule na encyclopedia za watoto ambayo yalifunguliwa katika jumba la jumuiya ya kihistoria ya Urusi kama sehemu ya hafla hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Uingereza itasambaza meli mbili za wachimba madini aina ya Sundown kwa Ukraine, wizara ya ulinzi ya nchi hiyo imesema.
Katibu wa Ulinzi Grant Shapps atatangaza ununuzi wa meli mbili za kukabiliana, atanunua meli mbili kwa ajili ya kukabiliana na mgodi wa Sundown Class na Ukraine kupitia Uingereza Export Finance huko London. Uingereza pamoja na Norway zitaunda muungano mpya wa baharini utakaojumuisha nchi zinazotaka kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, wizara hiyo ilibainisha. Wakati hayo yakiendelea kwa upande wa Uingereza, nikwambie vikosi vya anga vya Urusi vimeharibu vifaru viwili vya Ukraine na gari la mizinga lililojiendesha lenyewe kwenye ukingo wa kulia wa mto Dnieper, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Wizara hiyo inasema vikosi vya ndege zisizo na rubani za askari wa miavuli wa Urusi waligundua mizinga miwili na bunduki ya kujiendesha iliyofichwa ikifyatua kutoka kwenye maeneo yaliyofunikwa dhidi ya makazi ya amani kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnieper katika mkoa wa Kherson. Kutoka kundi la vita la Dnieper lilifanya uamuzi wa kutumia silaha za kuzurura za Lancet zilizosaidiwa na ndege za anga zisizo na rubani na vitengo vya anga. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Marekani Joe Biden amemkaribisha Rais wa Urusi Volodymyr Zelensky. Amemwalika mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutembelea ikulu ya Marekani tarehe 12 Disemba. Katibu wa vyombo vya habari wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre anasema Rais Biden amemwalika Rais Vladimir Zelensky wa Ukraine kwenye ikulu ya White House kwa mkutano wa Jumanne Disemba 12. Katibu wa vyombo vya habari wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre anasema Rais Biden amemwalika Rais Vladimir Zelensky wa Ukraine. Anasema President Biden has invited President Vladimir Zelensky of Ukraine to the White House for a meeting on Tuesday, December 12 to underscore the United States unshakable commitment to supporting the people of Ukraine. Rais Biden amemwalika Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kwenye ikulu ya White House kwa mkutano wa Jumanne Disemba 12 ili kusisitiza dhamira isiyotikisika ya Marekani ya kuunga mkono watu wa Ukraine. Kulingana na katibu wa vyombo vya habari, viongozi hao wawili watajadili mahitaji ya dharura ya Ukraine na umuhimu muhimu wa kuendelea kuungwa mkono na Marekani katika wakati huu muhimu. Ziara ya awali ya Zelensky mjini Washington ilifanyika Septemba 21. Rais wa Ukraine aliwasili katika mji mkuu wa Marekani kutoka New York ambako alishiriki kwenye kikao cha 78 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, inaelezwa kwamba mzozo wa Ukraine utamalizika kwa mazungumzo na nchi za Magharibi. Balozi wa Urusi kwa uhalifu wa serikali ya Kiev, Rodion Miroshnik, anasema kupitia televisheni ya CTV Live. Anasema mazungumzo bila shaka yatafanyika. Mapigano yote lazima yaishe kwa mazungumzo. Ni wazi mazungumzo hayatakuwa na vibaraka, mwanadiplomasia huyo alibainisha. Magharibi hawaonyeshi nia kufikia mwafaka hadi sasa. Hawasemi hadi sasa kwamba wako tayari kuja kwenye meza mazungumzo. Masharti ya kuanza mazungumzo yatatimia wakati wafadhili watakapokuwa wamechoka, wakati tamaa ya kisiasa itakapotulia, wakati watu wa Kiukraine hatimaye wataelewa kuwa utawala wa sasa nchini Ukraine sio utawala wa Kiukraine, mwanadiplomasia alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba migogoro ya Ukraine na Mashariki ya Kati itakuwa tena mada muhimu ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels kwenye mkutano wa mwisho mwaka huu. Mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya katika masuala ya kigeni Josep Borrell ananuia kuwataka mawaziri kuunga mkono Kiev huku kukiwa na hali ngumu kwenye mstari wa mbele na kukataa kwa Seneti ya Marekani kutoa msaada kwa Ukraine. Msemaji wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya anawaambia waandishi wa habari siku moja kabla kuhusu mzozo kati ya Israeli na Hamas. Mawaziri pia wanatarajiwa kujadili maendeleo baada ya kuanza tena kwa mapigano katika ukanda wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.